Mwendelezo wa visa, mikasa na mambo mbalimbali. Jambo la msingi kwako ni kukuomba uweze kubonyeza button nyekundu hapo chini upate kusubscribe, like, share na kuturn on notification, bila kusahau kudrop comment yako hapo chini katika comment section ili kuweza kutazama video mbalimbali zitakazoendelea kurushwa kutoka katika channel hii. Nadhani unamuona dada akiwa pale chini amelala. Bila shaka kwa ambao tayari tumekwisha kumuonaona ni dada Salama, na kwa wale ambao hatujapata kumuona kabisa, basi huyu ni mtoto wa mama Salama, na kwa wale ambao hatumjui, basi mama Salama huyu ni binti ambaye ameweza kupigwa juju bwana, ameweza kuparalyze upande mmoja mara baada ya kuweza kutembea na mume wa mtu bwana. Bongo ina vitimbi hii, Bongo ina vitimbi, ina vitimbi. Afrika mahali sahihi kabisa bwana. Ule msemo wa kusema malipo ni hapa hapa, watu wanatimiza hapa hapa, wasubiri kwenda mbinguni. Dada Salama, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Sijui nyinyi.
Aisee, sisi ni wazima kabisa. Habari ya kwako kwanza,
Nzuri.
vipi? Sauti sipo ipo kidogo bwana. Hapo umepumzika tu,
Ipo. Nimejipumzisha.
umelala tu,
Najisikia vibaya.
unajisikia vibaya? Jikakamue, jikaze tu, hata utotoe sauti kidogo. Kwa nini unajisikia vibaya?
Sawa. Nililala tu asubuhi, nimeamka nataka kwenda zangu uani. Ghafla tu nikajisikia kwenye mguu hivi kuna kitu kama kinachoma.
Kinachoma.
Kikaja mpaka hapa upande wa mkononi. Ghafla siwezi hata kujiinua hivi.
Imekuwaje sasa hapo? Yaani mara baada ya kushindwa kujiinua sasa ikawaje hapo?
Ikabidi tu nijikongoje, nichukue simu tu kwanza nimpigie mama, maana mume wangu alikuwa hayupo. Shaenda kazini.
Ase, mume wako hayupo, ashaenda kazini na ikabidi ujikongoje umpigie simu mama. Ulivyompigia simu mama, umemwambiaje kwanza?
Nyumbani mama, hapa nilipo najisikia vibaya.
Sana.
Mguu kwa sababu yani haufanyi kazi mama. Maana ulipoanza pale kuchoma, ghafla tena nikawa najisikia ganzi.
Umefanikiwa kwenda hospitali?
Hospitali bado sijaenda.
Hujaenda hospitali? Na umetumiwa dawa gani labda?
Dawa mama kuna sehemu ametoka mara moja. Kuna dawa kaenda kuniangalizia.
Na tatizo lake la kutokea hivi hujajua ni nini?
Sijajua chochote.
Lakini mimi naweza nikajua, na niruhusu nikwambie.
Niambie.
Unamfahamu Juma?
Mume wangu.
Ni mume wako. Awali alikuwa mume wa nani?
Wadili.
Mume wa Hadija. Tunaweza kusema kwamba umeiba mume wa mtu.
Sijaiba mume wa mtu mimi.
Basi hujaiba, umemchukua mume wa mtu.
Sijamchukua kwa sababu hana mke.
Basi hujamchukua mume wa mtu, basi umeolewa na mume wa mtu.
Sasa nimeolewaje na mume wa mtu?
Basi tuseme umeolewa na aliyekuwa mume wa mtu.
Haye, sema aliyekuwa, usiseme ni mume wa mtu.
Basi huenda hiyo ndio sababu, yani wewe kutoka na mume wa mtu, hiyo ndio sababu. Ndio maana wamekupiga juju hivyo, umeparalyze kabisa upande mmoja.
Kwa hiyo sasa unamaanisha ni kwamba wao ndio wamenifanyia hivi?
Mimi na hisia hivyo. Mbona unadhani ulishawahi kupata ugonjwa huo awali, labda una historia labda katika familia yenu ya kupata ugonjwa huo? Hapana.
Sijawahi.
Hata kwa haraka haraka tu, si hata wewe unaweza ukagundua kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea hapa.
Mimi mwenyewe naweza nikagundua, ila siwezi nikatoa ile kitu lazima kwamba kitu fulani kimefanya hivi. Mpaka mama alipoenda huko, atakaporudi ndio atakuja kuniambia ukweli wote.
Ase. Hakuna chochote ambacho unaijutia hali hiyo labda?
Yaani kitu gani nijutia yani?
Chochote labda kwamba najutia mpaka najilaumu kuwa na mume wangu Juma.
Yaani jaribu kujilaumu kwa na mume wangu. Sasa mume najilaumu vipi? Mume anaendaje vipi sasa?
Inaenda hivi kama inavyoenda.
Kujilaumu kwa mume wangu sio kweli. Ila wewe unanifanyia. Sijajua ni nani. Ila ni kwamba ila wote huu ni ubishi wangu mimi.
Kwa nini?
So mama kuna kitu, kuna dawa alinipa.
Dawa gani?
Nikilala huwa ile dawa nilale nayo.
Sasa sijui hata ni kitu gani ile jana. Sijala na ile dawa. Bora hata najua ingenikinga ile dawa.
I say kwamba kuna dawa ambayo ulipewa wewe uwe nayo, lakini wewe umeshindwa kuivaa. Ni ilizi au ni nini?
Kuna ilizi tu hivi, sio kubwa, ni ndogo tu.
Kwa hiyo ina maana hata wewe unavaa ilizi.
Si yani sio kama naivaa kila muda nautembea. Ni muda tu ule usiku niwe nayo.
Unaivaa wapi?
Naweza nikavaa kiunoni au nikaweka chini ya mto.
Sasa ukivaa kiunoni na ni mke wa mtu vipi? Huoni kama kuna shida hapo kwa mumeo?
Sasa shida gani? Au saa ingine naweza kuweka hata mkononi nikamwambia. Na yeye anaelewa, naambia mimi sasa hivi si unajua mimi jinsi nilivyo, nimepitia wakati mgumu.
Kwa hiyo mumeo yupo comfortable kabisa akikuona uko na ilizi.
Sio kubwa, ni ndogo sana.
Kadogo tu. Sawa sawa. Haujajipanga labda kuweza kumwachia sasa huyo mume wa mtu ili pengine uweze kurudi katika hali yako, au unakomaa na msimamo?
Sasa mume wa mtu mimi namwacha nini? Na nani mume wa mtu? Yule sio mume wa mtu. Yule ni mume wangu mimi na siwezi kumwacha.
Wanavyoachana, uliona talaka yao au kuiona?
Talaka yao sijui wenyewe watajua wenyewe kama waliandikiana ama vipi, ila ni kwamba hawapo pamoja.
Sasa kama ukuona talaka yao, unaendelea vipi kuendelea kukaa nao?
Hiyo talaka itatoka, kwani talaka si karatasi, sijali itatoka.
Basi hiyo ndio tafsiri ya kwamba bado ni mume wa mtu, na maana bado wako naye, wewe unaendelea kuishi naye.
Hayupo naye, ashachana naye kwa sababu nilikuwa naendelea kuishi naye, nilikuwa nakutana ndo kuishi naye hapo.
I say, kuna nini ambacho unakikumbuka kutoka kwa Hadija ambacho kilishawahi kufanyika nyuma kabla ya wewe kuendelea katika ndoa hii, ambacho pengine kinaweza kikakuletea picha pengine anahusika katika hili?
Ni ile kipindi, tukio lile la kipindi kile cha zamani walichonifanyiaga. Kuniwekea miguu ya ng'ombe. Naweza nikahisi hivyo.
Na mama Hadija mwenyewe vipi, umefanikiwa kuweza kukutana naye
Sijamuona yule mama mimi.
hata mara moja?
Hata mara moja. Nilivyorudi.
Na kama ikitokea mmekutana naye sasa hivi labda kwa hali hii ya kuparalyze inakuwaje?
Hata nikutana siwezi kuongea naye chochote kwa sababu sijajua kitu chochote, siwezi kujiaminisha kwamba yule mama kanifanyia ubaya kwa sababu sijajua chochote. Mpaka mama atakaporudi ndio nitakapojua. Sasa hata nikikutana naye nitajua nitaongea kitu gani.
Okay. Sawa. Sasa dada Salama, upo katika hali hiyo, umeparalyze na ni mume wa mtu, mke wa mtu, not mume wa mtu. Mumeo sasa vipi? Bado anaendelea kuishi na wewe au anakukataa naye?
Hawezi kunikataa. Hawezi kunikataa, ila sasa hivi mimi bado nipo kwa mama. Ila kunikataa ni hawezi. Tunaongea tu, anakuja kuniona na huduma kama kawaida ananiletea.
Sasa unadhani mnaweza mkaendelea kukaa naye? Kwa sababu kwa hali hiyo ya kuparalyze kuna baadhi ya mambo huwezi kumtimizia, huwezi kupata watoto kwake, na ni moja kati ya mambo ambayo wanaume wanatamani zaidi. Unadhani inaweza ikawa ni fair kweli?
Kwa hivi siwezi kufanya chochote, sisemei dhambi. Hata kukutana naye kimwili siwezi. Ndio maana nimekuja kwa mama, mradi mama hanihudumii. Nijue tunafanyaje na ponaje.
Kwa hiyo mama akishakuhudumia unaweza ukarudi mambo yakaendelea. Sawa sawa. Okay, sasa hivi labda ukiambiwa uweze kuzungumza hata neno moja la mwisho labda kwa familia ile, unaweza ukazungumza nini?
Familia ipi yani?
Familia ya Mama Hadija.
Mimi nawaambia tu kama wao ndio wamefanyia ubaya kila siku, kwa nini wanapenda kumfanyia mimi ubaya? Yaani mimi hata mama akija akiniambia tu umefanyia ubaya, nitamwambia mama hao tudili nao. Vitu hivyo sivipendi, lakini mama tudili nao kwa sababu nimeshachoka.
Okay, ila acha mume wa mtu, mimi nakushauri tu.
Sio mume wa mtu bwana.
Sawa, lakini mimi kama raia mwema mimi nakushauri tu, achana na hizo mambo. Okay. Sawa bwana. Basi kwa mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, hivyo ndivyo tunavyomaliza, na tulikuwa tukizungumza na dada yetu hapa Salama, dada ambaye ameparalyze upande mmoja mara baada ya kuweza kutembea na mume wa mtu, japokuwa yeye anakataa kama si mume wa mtu, lakini basi ngoja tufuate mtazamo wake yeye. Endelea kuwa pamoja nasi. Kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, like, share na kuturn on notification. See you the next time.